السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wema wake na ihsani yake ndio tukaweza kuiona siku hii ya leo na tukaweza kujumuika mahali hapa. Jambo hili la kuweza kuwa hapa na kuiona siku hii sio kwa uhodari wala kwa ujanja wala uwerevu wa yeyote, bali ni kwa mapenzi ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sunna zake katika hii ardhi, na sunna hizo hazibadiliki wala hazigeuki kuanzia wakati wa nyuma mpaka kiyama kitakaposimama. Hizo sunna ziko hivyo hivyo. Sunna tunazokusudia hapa si hizi za ibada za swala na saumu na kadhalika. Sunna tunazokusudia ni mienendo na mifumo na mipango ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, haiwezi kubadilika mpaka kiyama kitakaposimama. Kama mfano wa jambo zima la mauti. Hakuna kwamba waliopita nyuma walikuwa wakifa hivi, sisi tulioko sasa twafa kwa namna nyingine. Hakuna kwamba waliopita nyuma kifo kilikuwa kina uchungu kwao, sisi kwetu hakina uchungu, ama kinyume chake. Hakuna kwamba waliopita nyuma ilikuwa wakiishi, lakini ikifika siku yao ya kufa mtu anakuwa ana raha, sisi huku twaumia. La, hii ni sunna Mwenyezi Mungu ameiweka, haibadiliki kuanzia ulimwengu auumbe mpaka kiyama, sunna hiyo iko. Na mifano kama hiyo iko kadha wa kadha inayothibitisha kwamba naam, sunna Mwenyezi Mungu ameziweka na wala hazibadiliki. Na hii ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuambia walan tajida lisunnati llahi tabdila. Sehemu nyingine akatuambia walan tajida lisunnati llahi tahwila, hauwezi kupata sunna za Mwenyezi Mungu zikabadilika. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na hauwezi kupata zikageuka. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba, hazibadiliki wala hazigeuki, zitakwenda kwa namna hiyo hiyo. Na katika sunna ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka na akazitaja katika Qur'an, Kwamba sunna hizi haziwezi kubadilika ni yale maneno ambayo yamepokewa, yametajwa na Ibnu Abi Dunya katika kitabu chake Dhammul Baghi kutoka kwa Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi. Ametaja huyu bwana ya kwamba thalathun man kunna fihi kunna alayhi, mambo matatu. Mambo matatu haya yoyote ambaye atakuwa nayo basi atambue yatamdhuru yeye kwanza, yatamregelea yeye kwanza kabla ya kumwendea mtu mwingine yoyote. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu, haitobadilika. Kuna mambo matatu ambayo haitobadilika, yoyote akiwa nayo ajue yatamregelea yeye kwanza hapa hapa duniani kabla ya kumwendea mtu mwingine. Anasema huyu mambo matatu haya ni albaghyu wannakthu walmakr. Kwanza ni albaghi, pili ni annakth, tatu ni almakr. Mambo matatu haya. Baada ya kuyataja haya mambo matatu kwamba mtu akiwa nao yatamrejelea yeye, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiweka sunna hiyo. Baada ya kuyataja akasoma katika Qur'ani aya Mwenyezi Mungu aliposema wala yahiqul makru sayyi'u illa biahlihi, kuthibitisha ya kwamba ukiwa na makr itakurejelea mwenyewe. Kisha akasoma tena faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi, kuthibitisha ya kwamba ukiwa na annakth itakurejelea wewe mwenyewe. Kisha akasoma tena ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum, kuthibitisha ya kwamba ukiwa na albaghi itakurejelea wewe mwenyewe. Mambo haya matatu ndiyo ambayo leo tumeyachukua na maudhui yetu tukayapatia jina hilo hilo, mambo matatu ambayo ukiwa nayo yatakurejelea wewe mwenyewe duniani kabla ya akhera. Mazungumzo yetu ya leo katika kuyabainisha haya mambo matatu ni mazungumzo ambayo yabaathu ala tumaninati waraha, yanakupelekea wewe ukiyasikia kwanza upate utulivu, lakini pia upate raha. Ukiyasikiza utajua kwamba kumbe mwenye jambo lile mi haina haja mpate tabu, kwa sababu litamregelea mwenyewe. Kumbe mwenye mwenendo ule mi haina haja nsumbuke, kwa sababu utamregelea mwenyewe. Kumbe mwenye kushika njia hii atadhurika yeye. Utapata atumanina, utapata utulivu, utapata arraha, utakuwa na raha, hautokuwa na dhiki kwamba fulani mbona yafanya vile, hautokuwa na kero mbona yu anitendea hivi, bali utapata raha kwamba haya anayoyafanya mwishowe ubaya utamrejelea yeye mwenyewe. Ni kama ule mfano wa yule bwana mmoja aliyemwendea mmoja katika ulama, akamwambia inna qaumi tajamma'u alayya hatta saru yadan wahida, watu wangu wamenikusanyikia wataka kunidhuru, mkusanyiko wao wamekuwa na nguvu, wataka kuja kunidhuru. Yule mwanachuoni akamwambia yadullahi fawqa aydihim, kuwa na raha, usipate tabu hata wakakusanyika, hata wakawa na nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia nguvu za Mwenyezi Mungu zitashinda nguvu zao. Yule bwana akamwambia, lakini hawa watu wanafanya almakr, wana vitimbi, wananichimba.
Yule mwanachuoni akamjibu akamwambia, wala usipate shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia wala yahiqul makru sayyi'u illa biahlihi, wenye vitimbi viovu vitawaregelea wao wenyewe, usipate tabu wewe. Yule bwana akamwambia, lakinna adadahum kathir, wako wengi, mimi mmoja. Akamwambia pia usipate shida, Mwenyezi Mungu ametuambia kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, ni mara ngapi walio kidogo waliwashinda wale walio wengi kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana amekuja ana dhiki katika nafsi, lakini maneno aliyoambiwa yabaathu ala tumaninati waraha, yanaleta utulivu na raha katika moyo. Amejua kumbe hata wakiwa na nguvu Mwenyezi Mungu ana nguvu zaidi, atawashinda. Hata wakiwa na vitimbi vitawarejelea wenyewe, na hata wakiwa na idadi kubwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu walio kidogo wanao uwezo wa kuwashinda walio wengi. Na haya yote ni kwa mapendo, kwa upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mambo matatu tuliyoyataja hapo mwanzo katika riwaya iliyotolewa na Ibn Abi Dunya katika kitabu chake cha Dhammul Baghi, mambo matatu tuliyoyataja, jambo la kwanza kabisa ambalo mtu akiwa nalo litamrejelea yeye mwenyewe ni jambo linaloitwa albaghi, litamrejelea mtu mwenyewe. Ni nini albaghi? Albaghi wanasema huwa tajawuzul haddi fi dhulmi wal i'tida, ni mtu kupita mpaka katika kudhulumu, yaani amedhulumu na katika kule kudhulumu amepita nini? Mipaka. Ukidhulumu dhulma ya kawaida utaambiwa umedhulumu, lakini ukizidisha katika uko kudhulumu utaambiwa wewe una albaghi, yani umepita ile mipaka ya kudhulumu. Hata wale wanaodhulumu wewe umewashinda. Wale wanaodhulumu watakikaniwa waje kwako wajifundishe kudhulumu. Wewe ukidhulumu wadhulumu bila ya huruma. Ile dhulma iliyopita mipaka yake ndiyo jina lake nalo hugeuka ikaitwa nini sasa? Albaghi. Mtu yoyote ambaye yuwadhulumu mpaka akapita mipaka, we mwangalie, mwisho wa kwisha utamuona yale aliyokuwa akiyafanya yamemrejelea yeye mwenyewe. Na haya tunayoyazungumza ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema. Mtume katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud na wengineo kutoka kwa Abi Bakra, Mtume amesema ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al-uquba fi ad-dunya ma'a ma yantadhiruhu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Hakuna dhambi, Mtume asema hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anailetea adhabu kwa haraka hapa duniani kabla ya kesho akhera. Hapa hapa duniani Mungu yuiletea adhabu, akhera hapo bado hatujaizungumzia. Kama dhambi mbili. Ya kwanza ni albaghi, hii tulioitaja ya kuruka mpaka, ya kudhulumu mpaka ukapita mipaka. Mtume akasema waqati'ati rahim, na kukata uzao. Mtu ikawa hana haja, hataki kusikia mambo ya familia yake. Mambo mawili haya Mtume asema adhabu itakurejelea hapa kabla ya kesho. Kwa hiyo wakati wafanya albaghi, wakati wa dhulumu kupita kiasi, Mtume ashatuambia sisi kwamba huyo mtu mambo yatamrejelea hapa hapa wapi? Duniani, kabla siku ya kiyama haijafika. Lakini kama vile hii hadithi haitoshi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine Ya al-Imamu Muslim akatuambia, inna Allaha auha ilayya an tawadha'u, jamani, Mwenyezi Mungu ameniletea wahi. Na mtumi hapa hakuwa na dharura kusema Mwenyezi Mungu ameniletea wahi, kwa sababu sote twajua hata asiposema ameletewa wahi ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakukuwa na haja mtume aseme nimeletewa wahi, hakuwa na haja hiyo. Lakini aliposema nimeletewa wahi, ina maana ni maneno tuyasikilize na tuyatende kazi. Haya ni maneno spesheli mtume ameambiwa atuambie. Maneno yenyewe ni gani? Antawadhau, kuweni wanyenyekevu jamaa, kuweni watu wa kujiweka kawaida, msipende kujiweka juu, msipende kujifanya nyinyi mko tofauti na wengine, jiwekeni tu kama watu. Tumesema jiwekeni hivyo hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghiya ahadun ala ahad, mpaka yoyote asijifakhirishe kwa yeyote. Asiinuke mtu kujifakhirisha kwa mwenzake kwa kitu chochote. Yani amejiweka mtu wa kawaida mpaka hajifakhirishi mbele za watu, hata kama kitu cha kujifakhirishia anacho, lakini hakitumii, anajiweka tu level na watu. Tumesema mtu asijifakhirishe kwa wenzake, wala yabghiya ahadun ala ahad, na mpaka mtu asidhulumu akapita mipaka kwa wenzake. Kuweni kawaida, usijifakhirishe kwa watu wala usiwadhulumu watu mpaka ukapita mipaka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakataza mambo kama haya. Lengo la haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza na Mwenyezi Mungu kumletea wahi atuambie ni tupate kujua kwamba jambo la albaghi ni jambo baya, kudhulumu mpaka ukapita kiwango ni jambo ambalo halifai. Na ndio maana katika Qur'an Mwenyezi Mungu alipokuwa akimwelezea Qarun, mtu wa Nabii Musa huyo, na Firaun ambaye pia ni mtu wa Nabii Musa, ilikuwa Mungu inatosha tu watuambie watu walidhulumu tukawaadhibu, ingetosha. Lakini Mwenyezi Mungu dhulma za hawa watu wawili akazipa jina la baghi, yani walidhulumu wakapita mipaka. Ni kama Mwenyezi Mungu akwambia basi na wewe rudi nyuma usipite mipaka. Katika Qarun Mwenyezi Mungu ametuambia hivi, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni katika watu wa Nabii Musa, katika wafuasi wake, katika waumini. Fabagha alaihim, akadhulumu mpaka akapita mipaka ya kudhulumu. Alikuwa akisimama mbele za watu huyu akiwaambia watu, idha kana Musa fudhila alayya bin nubuwa fa ana fudhiltu alayhi bilmal, ikiwa Musa amekuwa mbora juu yangu kwa kuwa yeye ni mtume, mimi pia ni mbora kumliko kwa sababu mimi nina mali, yeye hana. Yeye amefika kabisa kumuona mtume wa Mungu hana ubora wowote, kisa na sababu yeye amepatiwa nini? Mali. Akadhulumu mpaka akapita mipaka. Baadhi ya vitabu vya tafsiri vinasema aliwahi kumlipa mwanamke pesa nyingi, mwanamke wa kujiuza barabarani, na tunajua wanawake wale huwa hawana haya, lolote atasema. Aliwahi kumlipa pesa nyingi ili tu asimame mbele za watu amsingizie Nabii Musa kwamba ametenda machafu na yeye. Ile dhulma namna ilivyopita mpaka, Mwenyezi Mungu nini alichomfanya kwa hiyo baghi yake? Alimpatiliza hapa hapa duniani. Ndio tukasema mambo haya ukiwa nao yatakurejelea mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, yeye na nyumba yake siku alipokuwa ametoka yuajifakhirisha kuonesha mali zake, tulimdidimiza katika ardhi, na mpaka leo yuadidimia, mpaka kiyama kitakaposimama bado yuadidimia.
Kwa sababu tu ya albaghi Qur'ani imeitaja. Lakini muangalie na Firaun pia. Firaun, Nabii Musa yukimbia yeye na watu wake wale wanyonge. Firaun huku nyuma akaanza kuwafuata. Haya ni mambo tunayaelewa. Na huku akisema kwamba hawa hawawezi kunitatiza hawa. Inna haulai shirdhimatun qalilun, kikundi kidogo akiwezi kunisumbua, hebu acha nikakieke sawa kidogo. Akaanza kuwafukuza watu wa Nabii Musa. Qur'ani inahadithia tukio hili, inasema wajawazna bibani Israila albahra, tuliwapitisha wale Bani Israil kwenye bahari. Musa alipiga kwa fimbo ikafunguka, wakaanza kupita. Qur'ani yasema fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Firaun na jeshi lake wakawa wanamfuata Musa na waumini wake kidogo, baghya, kwa kudhulumu dhulma ya kupita mipaka, wa adwa, na uadui. Dhulma iliyoje wewe kumwingilia mtu katika imani yake? Iliandikwa wapi kwamba ni lazima mtu wewe umwingilie katika imani yake? Ameamua kumfuata Nabii Musa, kwani tatizo liko wapi? Akawafuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuonyesha Firaun kwamba albaghi sisi hatuiachi hivi hivi, lazima tutakuonyesha wewe kwenye bahari tunayajua yote yaliyomfikia. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha adrakahu algharaq, alipojiona mimi nafa, mimi naghariki, mimi nazama, hapa hakuna tena kuokoka. Alipoona mambo ni hivyo, Firaun alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Hapa nilipo nafa na mambo nishaona, kuanzia sasa mimi pia nimeamini hawa watu wa Musa wa yule Mungu wanayemwamini, mimi pia ni hapo hapo, mimi pia Muislamu. Firaun alislimu, akaambiwa alana, sasa Firaun wewe tumekuletea chances ngapi sasa? Baada ya kudhulumu ukapita mipaka yote, tuyaache hivi hivi. Kumsamehe aliyedhulumu ni kumdhulumu aliyedhulumiwa. Yule aliyedhulumu ni aadhibiwe, ndiyo kumtendea haki aliyedhulumiwa. Wewe hatuwezi kukukubalia kwa sababu nafasi yako imeisha. Akaghariki, akafa, mpaka leo ni katika watu ambao Mungu amewalaani, alaihi la'natullah. Hii yote ni kuoneshwa sisi jambo linaloitwa albaghi ni jambo baya, kudhulumu mpaka ukapita mipaka katika kule kudhulumu. Na leo hii ndugu zangu, ni wangapi katika sisi ambao vitu vidogo vidogo tukimiliki tunadhulumu wengine? Wangapi? Kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amekujalia nguvu, ikiwa ni nguvu ya wafuasi, nguvu ya sauti, nguvu ya kuaminiwa, akawadhulumu wale wengine ambao hawana nguvu kama yake. Haya mambo tumeyaona mara ngapi? Wewe watizame, Mwenyezi Mungu atawalipa hapa hapa. Mara ngapi twaona watu wanaopita mipaka dhulma kwa sababu tu wamepata nini? Mali. Akawaiwaona nitafanya lolote, nitanunua lolote, kwani iko nini? Wewe mwangalie tu, Mwenyezi Mungu atamtengeneza hapa hapa. Na mambo sampuli kama hiyo tumeyaona mara ngapi? Imepokewa ya kwamba kimoja katika vijiji vya zamani walijaribu kuchimba visima vya maji, lakini havichukui round, vinakauka. Kisima kikichimbwa hakichukui wiki, kimekauka kabisa. Bwana mmoja alifaulu yeye, alipochimba kisima chake kikawa kina maji mengi yako, ikawa mwenyewe ana mimina katika shamba yake, watu wanakuja, wakati mwingine anawasaidia, wakati mwingine anakuwa na maringo. Kuna bwana mmoja Alipomjilia kumuomba yule bwana, kama mwenye kisima kama hakuridhika ombi la yule, ikawa anamchelewesha chelewesha, yani hataki, lakini wamuondoa kihikma. Wanasema akufukuzae hakwambii nini? Kwambii toka, utaona tu mambo yambadilika, utajua mimi nafukuzwa hapa. Hakumwambia sitaki, lakini njoo kesho nina shughuli, na wala hana shughuli. Akija hiyo kesho, yule amwomba maji na yeye akatie kwenye shamba yake kidogo, apelekwa huku akiregeshwa huku. Siku katika masiku, baada ya kugundua huyu hataki huyu, akamwambia Allahu akramu mink, kama wewe hutaki na maji yako, basi Allah ni mkarimu kukuliko wewe, atanitolea barabara nitapata maji. Ule bwana kwa kuwa nacho, nani kama mimi? Alifikia kumwambia yule, ana akramu min Allah, mimi ni mkarimu kumliko huyo nani, bila ya kujali wala kuogopa. Wenye kuhadithia wanasema maneno yale yakimtoka tu katika kinywa chake, akifika kisima kimekauka chote. Wewe ni mkarimu kumliko Allah, wewe huna adabu kiasi gani? Kimekauka chote, hakuna kitu, kwa sababu ya albaghi, wadhulumu, mpaka wapita mipaka katika kule kufanya nini? Kudhulumu. Yule shairi anatuambia nadima albughatu wala tasaata mandamin walbaghyu marta'u mubtaghihi wakhimu. Walijuta wale waliokuwa wakidhulumu wakipita mipaka, lakini bahati mbaya siku hiyo waliojuta ni too late. Lakini itambulike kwamba dhulma mwisho wake ni mbaya sana. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo atakayekuwa nalo litamrejelea yeye mwenyewe kabla halija hapa duniani, kabla kesho siku ya Kiyama. Riwaya yetu tulioianza kule nyuma ya Ibn Abi Dunya imetuambia jambo la pili ni annakth. Annakth ni nini? Wanatuambia wa huwa an tuahida ahdan thumma tankuth, ni uweke ahadi kwamba kitu nitafanya, alafu baadaye uivunje ile ahadi uliyoiweka. Mwenyezi Mungu ametuambia ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, tekelezeni kile kinyi munaweka, kile chenye umeandikiana tekeleza, ahadi uliyoweka timiza. Mwenyezi Mungu atuamrisha katika Qur'an. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa katika maneno kadha wa kadha akisema, miongoni mwao ni haya. Mtume amesema ma naqadha qaumun al-ahda, hawatotangua watu ahadi wakawa wanavunja ahadi zao, illa kana alqatlu bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaletea matatizo ya kuuana wao kwa wao, matatizo baina yao kwa kule kuvunja ahadi zao wao wao. Na ndio maana jambo hili likawekwa katika nafiki. Sote tunajua ayatul munafiqi thalatha, mojawapo idha ahada ghadar, akiahidi hufanya vitimbi, hatekelezi kile kitu ambacho amekiahidi. Ili tuelewe namna gani jambo la ahadi ukiliweka lazima utimize, ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema mtu yoyote atakayemwambia mwenzake njoo sikufanyi kitu, njoo damu yako iko salama, sitokudhuru. Yule akamwambia ahadi, ahadi, sikufanyi jambo. Yule akajua nshaekewa ahadi, sifanyi kitu. Akaja, alipokuja akamwambia ulijifanya mjanja wewe, ulifikiria utakimbia mpaka wapi? Akamshika akamuua. Na alikuwa amwambia hamfanyi kitu, akachukua ahadi. Mtume asema mimi niko mbali na huyo aliyeua, niko na yule aliyeuliwa, hata kama kafiri, hata kama si Muislamu, lakini ulimwahidi umfanyi kitu wewe, halafu ukamfanya, kisha ataka Mtume asimame na wewe kisa tu wewe Muislamu. Tunasema niko mbali na wewe, niko karibu na yule aliyeuliwa, hata kama si Muislamu, kwa sababu ulichokifanya ni kitendo cha kuvunja ahadi na si chetu sisi Waislamu. Na ndiyo maana katika Sulhul Hudaybiyah Mtume alikubali yale masharti kwa sababu alijua watayavunja. Mtume Alitoka na masahaba aelekea Makka kwenda kufanya umra. Hawakubeba silaha, hawakubeba chochote, waenda kufanya umra. Wale mushirikuna wa Makka wakamzuia Mtume, uingie hapa, uingie kufanya umra. Kwa nini jamaa? Mimi sikuja kivita, hata kama hatutaki, badala yake tunataka tuandikishiane na wewe mkataba wa amani kwa muda wa miaka takriban 10. Mtume akamwambia tuandikishianeni. Wakamtuma mtu, ndio ikaitwa Sulhul Hudaybiyah. Wakamtuma mtu wao kuandikishiana pale, na ulikuwa mkataba wa dhulma, na Mtume aliukubali kwa sababu alijua hawa hawana ahadi, watavunja. Wakaandikishiana, mwandishi akaandika bismillahir rahmanir rahim, wakaamrisha hiyo ifutwe. Lau kama twakubali Allah Arrahman Arrahim, kwa nini twapigana na wewe sisi? Au majina sisi hatuyajui, andika bismika Allahumma. Mtume akamwamrisha mwandishi akafuta, ikaandikwa bismika Allahumma, ikaandikwa pale hadha ma aqada alayhi Muhammadur Rasulullah, haya ndio waliokubaliana Muhammad Rasulullah na watu wa Makka. Akamwambia Muhammad Rasulullah, hatukujui sisi wewe kama Rasulullah, kama twajua shida ya nini sisi, twajua wewe ni Muhammad bin Abdullah, futa Rasulullah. Mtume akamwamrisha mwandishi, futa, andika Muhammad bin Abdullah. Katika masharti ya dhulma walioyaweka, walimwambia Mtume kuandikwe pale ya kwamba mtu akitoka Madina Muislamu ameamua kurtadi akaenda Maka, watampokea, watamkubali, watakaa naye. Lakini mtu akitoka Maka kwenda Madina akasilimu, Mtume amkatae, amwambie rudi huko huko. Yaani mtu huyu wa kutoka kwa Mtume Muhammad amertadi, wao wampokee, lakini mtu akitoka huko kwenda kusilimu wamkatae. Mtume aseme hatukutaki sisi, Uislamu umejaa, rejea huko huko, aregeshwe katika ukafiri. Na Mtume alikubali. Mpaka baadhi ya masahaba ikalalamika, Rasulullah, hizi ni dhulma, hizi tudhulumiwa, huu ni uonevu. Mtume kama subirini, hawa wezi wale watavunja. Na naam, wakatoka baada ya muda wale wale Makureish wakasaidiana na kabila fulani lililokuwa likiitwa kabila la Bakr, walikuwa wako nalo, wakaenda kulipiga vita kabila linaloitwa Khuzaa ambalo liko na Mtume. Na sisi tumeandikishana mkataba, hakuna vita, ya waje muungane na wale kwa kuwa ni watu wenu, mmoja muwapige hawa kwa kuwa ni watu wetu. Mtume yuko msikitini siku hiyo, ghafla akaja mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Amr ibn Salim al-Khuzai, akaja mbio akatoa mashairi marefu. Katika mashairi akawa yamwambia Mtume, qataluna wa qataluna ruk'an wa sujada, wamekuja kutuua tumerukuu na tumesujudu. Waliingia wakaua watu msikitini, watu waswali, watu wakauliwa ndani ya swala. Ni moja katika sababu Mtume akaona mkiwa mmevunja ahadi, kilichobakia na sisi ni tumeandikishana amani, mumevunja, sisi ndio tuendelee na ule mkataba wakati nyinyi mmevunja. Katika sababu za fathi Makka mojawapo ni hiyo, walishindwa kutekeleza ahadi ambayo walikuwa wameahidiana na Mtume, wakati Mtume ameitekeleza ahadi ile. Ukifanya kuvunja ahadi yatakurejelea mwenyewe kabla ya kumrejelea mtu mwingine. Inaelezewa ya kwamba kuna mabwana wawili waliotoka katika mji wao wakaenda mji mwingine kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Wao ni mafundi wazuri, wakajenga huko wakapata umaarufu ule ufundi wao. Kuna bwana ana mali akawafuata, mimi nataka mnijengee nyumba hivi hivi hivi. Wakamwambia, ukitupa pesa fulani, ukitupatia milioni 2, nenda kalale, njoo baada ya miezi 5 nyumba yako utaiona. Bwana akaja na ile pesa, tuandikishianeni. Sisi kuna haja ya kuandikishiana, watu wote watujua hapa, lakini kuandikishiana ndio Wale bwana mwaniahidi kwamba nitapata kile nilichoeleza, wakala na viapo. Wewe tosi, wewe kalale, tuachie sisi. Wakaapa viapo vote. Bwana akiondoka na wao hao wakafunga safari na wao wakimbia. Utajiri huu ushatujilia.
Katika kimbia yao wakaingia mji mwingine fulani, wana pesa, na siku zote mtu pesa kama si zake hazionee uchungu. Wakaanza kucheza makamari, mara waingia hotelini, wala kiasi wafike kwenye miji yao. Yule wa kwanza akifika katika mji wake, amefika huko, kumbe kuna habari zaendelea, mwanawe ameua mtu, yuwatafutwa, amekimbia, aonekana baba mtu. Watu, baba huyu huyu babake, akashikwa kati ya ndani. Ameketi miaka aliyoketi jela, hata akija akitoka, kumbe wale watu wa yule aliyeuliwa bado kisasi wanacho, na wao wakamvizia, wakamshika, wakamuua. Serikali haikukuadhibu kisawasawa, umeua na wewe tukuue, wakamuua yule baba. Malipo ya kile ahadi walioivunja kule. Yule mwingine Mwenyezi Mungu akamwadhibu kwa namna ya ajabu, hutembea katika majumba yaliyochoka mabofu, akaanza kutoa zile cobweb zile, anazitoa alafu anajipaka paka mwilini, alafu huyo yuenda zake. Yeye ndo kazi yake, yotafuta nyumba mbovu mbovu, yotafuta wale uchafu, yuanza kutoa ajipaka paka mwilini, maisha yake yakawa hivyo paka akafa. Mwenyezi Mungu atakuadhibu hapa hapa kabla ya kesho wapi? Akhira. Tumalizie jambo la mwisho na wakati haunasi. Lakini jambo la mwisho katika riwaya ya Ibn Abi Dunya ni jambo la al-makr, vitimbi. Ukamwona mtu ana uchini chini, vitimbi ni ile tabia ya mtu kuwa na uchini chini, akakuchimba yeye mpaka akakuondoa mahali, akakuletea vitimbi mpaka akakuharibia jambo. Na kuna watu, mimi nimeketi na bwana mmoja siku hiyo ajisifu yeye mwenyewe asema, wallahi, maneno yake simwambii mtu hapa, yani yeye ndo alosema, asema wallahi sisi watu wafupi, chana na sisi, sisi tutakuchimba mpaka tutakuondoa kwenye kazi. Si wale wafupi, ni yeye ndo alosema, asema tutakuchimba sisi tuna chini chini sisi. Wakati ni tabia ukiwa nayo, yale unaoyafanya yatakurejelea wewe mwenyewe. Katika haya ya mwisho ambayo tuyamalizie, ingawaja ni marefu lakini nitayafupisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa akisema al-makru wal khadi'atu fi an-nar. Al-makru wal khadi'atu fi an-nar, vitimbi, uchini chini na hadaa, walio na tabia hizi mbili wataingia motoni. Yule ambaye ana tabia za uchini chini na yule ambaye ana tabia za kuhadaa hadaa watu, tumesema hawa wataingia motoni. Na ndiyo katika baadhi ya mufassirin walipokuwa wakifasiri ile wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, kulikuwa na watu tisa wakileta ufisadi tu wao. Wanasema baadhi yao wanasema hawa ni watu tisa waliokuweko zama za Nabii Swaleh, waliopanga kumfanyia vitimbi Swaleh wamuue, watakumuua mtume wa Mungu. Walifanya nini? Walichukua mizigo yao ya safari, virago vyao, wakaaga watu, jamani, twasafiri sisi, inshallah tuenda sehemu fulani kiasi cha mwezi hivi tutarudi. Na hawana safari, lakini wataka wakimuua Nabii Swaleh wasiambiwe ni wao, kwa kuwa tulikuwa safari sisi, nani alomuua na ni wao. Wakatoka mchana kwa upeo, watu wawaona jamaa hawa enda safari. Walipoondoka wakaenda kwenye pango, wakaingia ndani huko, wanasubiri usiku ufike, na virago vyao wakaingia ndani ya pango, usiku ufike waende wakamuue Nabii Swaleh, alafu warudi kwenye pango wabebe virago waondoke, wasijulikane kuwa ni wao. Mwenyezi Mungu akateremsha kijiwe kidogo tu, wako ndani ya pango, kijiwe kikashuka kikaziba mlango, wakabakia humo ndani mpaka wakafa. Humo ndani vitimbi vao walivyokuwa wakivifanya vikawarejelea wao wenyewe. Wala yahiqu almakru sayyi'u illa biahli, vitimbi vibaya vitakurejelea wewe mwenyewe. Tumalizie na jambo la mwisho. Yule bwana mmoja, mkewe baada ya kumuudhi akaamua nitamtia adabu leo, yule paka umtie adabu. Akaingia nyumbani na bakora nzuri, alimcharaza mke wake kipigo mpaka mke akafa. Piga sawasawa mpaka mke akafa kwa kipigo kile. Kisha akashtuka, mimi nimeua, nitafanyaje?
Akaufunga mlango vizuri wa nyumba, akatoka nje kwenda kutafuta ushauri kwa rafiki yake. Na kuna marafiki tunajua ushauri wao. Wewe ukienda badala ya kuotoe ya kuingiza kabisa ndani. Bana, mimi nampiga mke wangu ankufa, sasa fanyeje? Wanishauri vipi hapo, nisaidie. Yule akamwambia subiri kidogo. Akanyamaza, kisha akamwambia nishapata wazo. Ehe, wazo gani? Amwambia angalia mtu mwingine mwanamume umuue. Ongeza maiti ngapi? Ya pili. Kisha mchukue, nenda naye kwako, ukambwage pale kando ya mke wako. Alafu ita watu wa mke, ita watu wa yule, ita watu wa mke, waambie nilimuua huyu kwa sababu ninampata na huyu. Mimi nikitoka kumbe watia wanaume hapa. Akaona wazo mahali pake ile itaingiliana hii. Akaenda njiani akamwona kijana yapita, bana njoo kidogo, kuna kitu takusaidia hapa nyumbani kwangu chanishinda kukienua, kuna watu wana roho za kibinadamu sio kidogo. Sawa, kijana akaja akaingia ndani, bwana akamshika akammaliza yule kijana akambwaga pale. Kisha akawaita watu wa mke, hawajui watu wa yule mume, akawaita watu wa mke, bana, mimi nimemuua binti yenu. Sababu ya kumuua ni kwa sababu nimempata nao kijana. Watu wakaanza kumsema binti yao, sisi tumemlea vizuri, hana maana kabisa, kumbe mume wake akitoka. Wakamzungumza kwa kweli binti yao. Bwana yuwajua fika ninawaua wote, mimi mwenyewe bila kosa. Yule aliyotoa ushauri ameketi nyumbani amsubiri kijana wake arudi, kimya. Amsubiri kijana wake arudi, kimya. Akaona kiasi cha kusubiri subiri, wacha nende kwa rafiki yangu kule nikamuulize kumeendaje, siwezi muacha katika hii situation. Akaenda kule, vipi, kumeendaje? Nilifaulu, nilipata mtu nikamwangusha, hebu muone kijana wake. Hawezi kusema kwamba mimi ndo nilitoa ushauri huu, kwa sababu yote yamemrejelea yeye mwenyewe. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya matatu tuliyoyataja tujiepusheni nayo, tukaeni mbali nayo, kwa sababu kabla ya kumdhuru mtu mwingine kwanza ataturejelea sisi wenyewe. Na pia mtaniwia radhi, wakati kidogo nimeumaliza, lakini Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.